Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunapeana update ya vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na big news bwana ni kuhusiana na mwanadada ambaye of course anafanya vizuri sana kwenye industry ya music, na tunazidi kuona bwana anazidi kukua kwa kasi, na hii inatokana pia na management ambayo yuko nayo, lakini pia uhusiano mzuri ambao ameweza kutengeneza na celebrity mwenzie ambaye of course wako pia kwenye uhusiano wa kimapenzi, na si mwingine bali ni Zuchu au Zura Othman, wengi wakimjua kwa jina almaarufu Zuchu. So big issue ambayo imeweza kutokea ni kwamba hivi recently bwana, watu walikuwa wanadai sana kuweza kuona video ya chupa lake mpya ambalo limeweza kuonekana kwamba limepokelewa vizuri sana mtaani, na hili si jingine bali ni chupa la goma ambayo inaitwa Antena ambalo of course imepita siku moja ambayo baada tu ya goma hili kuweza ku be released, na tumeweza kuona ni moja kati ya video ambazo zimeleta impact kubwa sana kutokana na ubunifu ambao ameweza kuweka, lakini pia creativity kubwa ya hali ya juu ambayo ameweza kutumika kuanzia kwenye kutengeneza script ya namna ambavyo ngoma inaweza ikawa, video lake linaweza kuwa, chupa ambalo linaweza kawa na vitu kama hivyo, na mpaka chupa linakuja kutoka tumeweza kuona impact yake jinsi ambavyo ilivyo. Humo ndani bwana Zuchu ameweza kufanya mambo ambayo of course ni hatari kwa sababu anaonekana kama zombie, so zombie au sio bana, sio zombie stukizi, zombie yani as you know kwamba kuna movie fulani ambazo zinakuwa za kutisha na vitu kama hizo. So imetengenezwa moja kati ya scene ambayo ni kali sana, na Zuchu of course alipokuwa anahojiwa ameweza kuweka wazi kwamba ni moja kati ya chupa ambalo ameweza kuweka ubunifu wa hali ya juu sana na creativity yake ni kubwa sana, na of course hakulimitiwa kwenye kutoa mawazo na director yake ambaye of course ameweza kufanya chupa hili mpaka limetoka vizuri. So the full production kuanzia kwa LG Pablo mwenyewe mpaka linapokuja kutoka ili chupa limeweza kucombine vitu ambavyo of course vina taste nzuri sana. That's why lina siku moja tokea liweze kutolewa, lakini lina watu takriban 500,000 ambao hivi sasa wameweza kuangalia chupa hilo. While tumeweza kuona pia Marioo ameweza kuachia chupa lake ambalo of course unanichekesha nalo limeenda lina watu kama 600,000 hivi ambao of course wameweza kulitazama hilo goma, lakini la siku tatu. Vivyo hivyo kwa Chino ambalo of course watu wako 100,000. So utaona speed ya goma la Antena ambavyo imeweza kuondoka sana mjini na kuweza kupokelewa katika level ambayo ni hali ya juu sana. So hii kwenye game ina maana kubwa sana kwa sababu imeongeza chachu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu zamani walikuwa wanachukulia game kama vile ni kurekodi tu mziki then unaweza kuposti na vitu kama hivyo, lakini right now tunaona kuna investment kubwa ambayo inafanywa kuanzia kwenye production. Producer mwenyewe inabidi ahakikishe kwamba anapewa metipula ya kutosha au maokoto ya kutosha ili aweze kutoa kitu kizuri. Lakini ukitoka kwa producer una videographer yeye mwenyewe inabidi afanye kitu kizuri, umwekee kibunda cha kutosha. Pia kuna ma video vixen ambao of course inabidi wa drip kuweza kuhakikisha wanaendana na maudhui ya chupa hilo ambalo lilivyo. Vivyo hivyo kuna ma stylist, ma makeup artist, so utaona full team ambayo imeweza kujipackage kila mmoja katika namna yake, na msanii ndiyo ambaye inabidi aweze kugharamikia, na mwisho siku chupa bwana linakuwa linatoka linakuwa kali na credits zinaanza kwenda kwa msanii, then inakuja kwa director ambaye ameweza kufanya mdundo pia aliweza kufanya na wengine wengi. So hiyo ni issue ambayo of course imezidi kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. Lakini kuna jipi ambalo siri nyingi ambazo zimejificha kwenye hili chupa la Antena. Siri hizo bwana ambazo zimejificha kwenye hili chupa la Antena ni kwamba goma la Antena of course idea yake tu ya hili goma bwana Zuchu aliweza kuchekecha akiwa yupo kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba hivi recently aliweza kudai kwamba ameweza kugombana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo na mambo yakawa mengi sana, lakini at the end of the day tumeweza kukuta kwamba wako pamoja na wamerudi kulink up na vitu vinaendelea katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora zaidi kwa upande wake. So anadai kwamba kuna mchango mkubwa ambao Diamond Platnumz pia ameweza kusogeza mpaka chupa hili limeweza kwenda mjini na kuweza kupokelewa katika level ambayo ni ya hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.